Ukraine imekubali hali kuwa mbaya zaidi kwa wanajeshi wake karibu na eneo la Selidovo huko katika Jamhuri ya Donetsk, kulingana na msemaji wa kikosi cha 15 cha Kara-Dag cha Ukraine kinachofanya kazi katika walinzi wa kitaifa wa Ukraine, Vitali Milodinov amesema jeshi la Urusi limezidisha kukandamiza nafasi ya ufyatuaji risasi katika eneo la Ukraine. Hali imezidi kuwa mbaya kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye mstari wa mbele karibu na eneo hilo la mji wa Selidovo katika eneo linalodhibitiwa na Kiev la Jamhuri ya Watu wa Donetsk DPR, alisema Vitali Milodinov, msemaji wa kikosi hicho. Kikosi hicho cha Ukraine kinachofanya kazi katika ulinzi wa kitaifa kimesema sasa tunaweza kuona majeshi ya Urusi yakisonga mbele kuelekea kusini na kaskazini mwa mji wa Selidovo katika kujaribu kuweka mazingira ya kuzingira nusu ya vitengo vyetu, afisa huyo aliambia televisheni ya Kiev 24. Kulingana na yeye, jeshi la Urusi limezidisha ukandamizaji wa nafasi za kurusha makombora kwa Ukraine. Mwisho wa mwezi Septemba, mtaalamu wa kijeshi wa Ukraine Konstantin Mashovets alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine wana uwezekano mkubwa wa kurudi kutoka Selidovo na vilevile Zazinski inayojulikana kama Toretski nchini Ukraine na eneo la Ugledar hivi karibuni ambalo tayari lipo chini ya mikono ya Urusi. Siku ya Alhamisi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa mji wa Ugledar. Mji huo ni kitovu muhimu cha vifaa katika eneo la Jamhuri ya Donetsk na ukombozi wake utawezesha vikosi vya Urusi kufikia safu ya ulinzi ya Kiukraine huko Slavianski Kramatorsk. Hata hivyo, itaweza kusukuma wanajeshi wa adui mbali na mji wa Donetsk na kupunguza idadi ya mashambulizi ya adui kwenye eneo la Yelenovka na viunga vya Volnovakha. Mbali na hilo, hii itaweka shinikizo zaidi kwa kundi la wapiganaji wa Kiev katika mwelekeo wa Kurakhov na sehemu za vitaa vinavyoelekea katika mji wa Zaporizhia na itawawezesha zaidi wanajeshi wa Urusi kusonga mbele na kukera kwao katika mwelekeo huo. Kadhalika, upande wa Urusi ni kwamba vikosi vyake vimekomboa baadhi ya maeneo hasa katika eneo la Zelanoye Vitoroye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi. Vitengo vya kundi la vita upande wa kusini, kufuatia hatua kali na za maamuzi, vimekomboa makazi Zelanoye na Vitoroye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, taarifa ya wizara ilisema. Aidha, Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia imesema kuwa Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 755 wakati wa operesheni hiyo ya kundi la vita kusini mwa eneo hilo. Makombora yalitolewa kwa uundaji wa brigedi za Kiukraini za 23, 54, 93 pamoja na brigedi za 56 za magari madogo na brigedi ya 10 ya shambulizi la mlima na brigedi ya 18 ya walinzi wa kitaifa katika maeneo ya makazi ya Reznikovka, lakini pia katika eneo jingine la Zavovka na Belaya pamoja na Gora. Katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, mashambulizi matatu ya vikundi vya shambulio la kikosi cha wanachama cha 59 cha Ukraine pamoja na kikosi cha 81 cha Air Mobile cha AFU na kikosi cha ulinzi cha 112 cha Territorial kilirudishwa nyuma, na wakati huo Urusi iliweza kusonga mbele katika kupambana na maadui wa Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayoendelea. Vikosi vya Ukraine vinakiri kuwa hali imekuwa mbaya katika mstari wa mbele wa mapambano dhidi ya Urusi na Urusi ikiendelea kukomboa maeneo mengi zaidi. Hata hivyo, taarifa zaidi zinasema kwamba ulinzi wa anga wa Ukraine umedungua makombora matatu na ndege tatu zisizokuwa na rubani usiku. Hakuna hata moja kati ya makombora matatu ya Urusi yaliyorushwa usiku katika eneo la Ukraine yaliyofikia lengo lao, kituo cha amri cha jeshi la anga la Ukraine kiliripoti katika ripoti yake ya kila siku. Lakini ripoti hiyo pia imesema ndege tatu za Shahed zilidunguliwa katika mkoa wa Odessa na nyingine 10 zilipotea baada ya kupigwa na silaha za kielektroniki za ulinzi wa anga. Na kwa mujibu wa jeshi la Ukraine hakukuwa na majeruhi wala uharibifu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza uharibifu wa ndege 10 za Kiukraine na ni katika mikoa mitatu ya Urusi ambayo ilikuwa ikirushiwa ndege siku ya Jumamosi, na ulinzi wa anga ulizuia ndege hizo 10 zisizokuwa na marubani, na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikaripoti katika taarifa yake ya kila siku.
Mtazamaji, una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.